Kwani wewe ni nani? Na unataka nini kwenye maisha yangu? Kwani nimekukosea nini? Niambie, unataka nini? Mama ning'ang'ania tangu asubuhi na unanipiga mpaka muda huu. Ushaniumiza vya kutosha, unataka nini?
Ninachotaka kutoka kwako ni roho yako.
Roho yangu? Kwani mimi nimekukosea nini? Nimekukosea kosa gani mpaka unataka kuniua? Nimekukosea kipi?
Leo ndo ile siku ambayo nilikuwa ninaisubiri kwa hamu, na sasa ni lazima nikuue. Sina muda wa kupoteza.
Mwache!
Wewe ni nani?
Tafadhali naomba usimuue. Hana kosa lolote huyu. Na kama unataka kumuua bora uniue mimi, mwache yeye. Tafadhali naomba usimuue, niko chini ya miguu yako.
Unadhani maneno yako yataweza kubadilisha kitu? Imekuwa vizuri sana na wewe umejileta hapa, na leo wewe na huyu ni lazima niwaue kwa pamoja, na lazima vichwa vyenu nivikate. Sina muda wa kupoteza zaidi.
Dada, kuna shida gani? Mbona sielewi? Umepatwa na nini?
Kuna nini?
Baby Supu, hata mimi sielewi. Sijui dada Kindae kapatwa na nini. Alikuwa amelala mara ghafla anashtuka. Sijui kimemkuta nini.
Aya.
Hivi Kanoni, mimi ni nani kwako? Nakuuliza, mimi ni nani kwako? Nakuuliza kwa sababu kwa sasa hivi hunijali kama mke wako. Unaniangalia tu yani sijui kama mtu gani, yani kama vile mtu baki kweli. Mimi ni mke wako, napaswa unijali kwa kila kitu. Sasa hivi nyie mnakula, mimi sili, nashinda na njaa kila siku. Hata kama nikikuomba tu pesa unipatie, lakini mwanamke wako anampatia. Hivi wewe Kanoni una nini lakini?
Unasemaje wewe? Yaani unataka mimi nikuhudumie wewe? Nikwambia usaini taraka ukagoma. Ukakataa kabisa. Ukaenda kukaa nyumbani kwangu, nikakwambia endelea kuishi. Masuala ya kukuhudumia sio mchongo wangu. Na hauwezi kuwa kwenye ratiba zangu za maisha kabisa. Mimi nadili na maisha yangu, mimi na mke wangu. Kuhusu wewe si kula, si huduma yoyote, maisha mengine yoyote yale, sihusiki mimi. Na ikiwezekana mtafute mshikaji wako yule Tolu. Ongea naye awajibike kwenye majukumu yake, afanye kila kitu. Na hii sio mara moja, nimeshakwambia mara nyingi sana. Kwa sihusiki mimi. Kama umegoma kusaini taraka, endelea kuishi hapa. Lakini jua kwamba siwezi kuhusika kwenye chochote. Ishi maisha yako.
Unataka niondoke nyumbani kwangu niende wapi? Eh? Unang'ang'ana tuachane tuachane kila siku. Kuachana kwanza ni maridhiano. Na mimi sijalizia kuachika, ni siachiki. Nisikilize kitu Kanoni nikwambie. Wewe ndio mume wangu. Unapaswa nihudumie kwa kila kitu. Kula, kuvaa, kufanya chochote unatakiwa ufanye wewe, lakini wewe ndio kwanza kabisa na mwanamke wako. Kila siku mna enjoy tu hapa maisha na mwanamke wako, lakini mimi hujali kabisa kuhusu mimi. Kwa nini lakini wewe Kanoni unakuwa hivyo?
Wewe. Kwani una shida gani wewe? Kwani mwanaume sikashakwambia huyu kwamba hakutaki, inabidi uondoke. Kwa nini unang'ang'ania hapa? Halafu unaanza kudai eti matumizi. Unataka mwanaume wangu aanze tena kuhangaika kukuhudumia wewe. Sio mimi tena. Nisikilize kwa makini. Ashakwambia uondoke. Na hata talaka pia alikuletea kwamba saini ili uondoke. Uwe huru na yeye awe huru. Lakini umegoma na bado unaendelea kung'ang'ania hapa. Kwa hiyo unachohitaji wewe ni kuteseka, na utateseka na utaangamia. Na hakuna hata mmoja atakaye kuonea huruma, na mmoja wapo ni mimi. Sitokubali mume wangu hata shilingi 5. Kwa hiyo naomba uanze kuondoka wewe mwenyewe, na hakuna atakaye kuzuia. Ukitaka kuondoka hata sasa hivi ondoka, na mume wangu hatakuhudumia. Huyu hapa. Nakwambia hatakuhudumia hata shilingi 10.
Unamsikia mwanamke wako? Kanoni, unamsikia mwanamke wako? Yuko nyumbani kwangu na bado ananipazia sauti. Yaani anakula nyumbani kwangu ana enjoy. Mimi hivyo vyote ambavyo anavipata yeye sivipati, na bado ananipigia kelele, ananipanulia mdomo wake. Hivi wewe malaya umemtoa wapi Kanoni?
Unasema?
Nakuuliza, wewe malaya umemtoa wapi?
Wewe mpuzi unaongea nini? Unamhitaji huyu? Eti unamhitaji mke wangu? Wewe mshenzi eh? Wewe tena.
Wangosha kama hii manzi mwanangu imekata kamba, na wewe lazima ufe. Yaani lazima na wewe nikukatia umeme katika mwili wako mwanangu, uende ale pema peponi kamanda mzee.
Unasemaje wewe? Oya, huu msala wako mzee. Huu msala ni wa kwako, na kama ni msalaba, huu lazima ubebe mwenyewe. Maana haiwezekani huyu kadondoka nyumbani kwangu afu wewe upo hapa. Na ndio umesababisha zama lote hili. Kwa huu msala sio wa kwangu mimi, huu ni wa kwako wewe, na lazima ubebe wewe. Na kama ikitokea nimewapigia polisi, maana wewe lazima uende polisi. Na kama nikufungwa utahusika wewe. Kwa kama unataka nikusaidie, chukua huu mzigo wako ondoka nao sasa hivi.
Nisikilize Ngosha, nisikilize. Siwezi kuondoka na mke wa mtu mzee. Huyu ni mke wako, wewe ndio umempiga rungu mpaka amekufa, sio amezimia, sio amefanya vitu gani hapa mzee. Na kuhusu polisi mzee, mimi sina kesi yoyote. Mimi tena kujielezea kwamba bwana mimi nilikuwa namtetea mwanamke, lakini mimi sijampiga rungu, ndio umempiga mzee.
Unaongea nini wewe? Maana unajizima data. Yaani huyu kama amekufa, huu ni msala wako nimekwambia. Na kama unabisha, itabidi wapigie polisi sasa hivi. Waje hapa wakushike wewe, wakukamate, wakupeleke huko rumande, kama ni nini, kama ni kesi ukahusike nayo. Mimi siwezi kuhusika na hii kesi mzee. Na kama unataka nikusaidie tu, hii jambo lisifike mbali. Chukua huu mzigo wako ondoka nao sasa hivi. Mbebe ondoke naye sasa hivi. Haunisikii mzee? Chukua mzigo wako ondoka nao. Unakuaje mzee?
Safi sana mume wangu. Nimependa sana ulivyocheza. Umecheza kama Pele. Yaani nimependa kipigo ulichompatia. Hapa nilikuwa nazuga tu lakini yani sijui hata niseme nini mume wangu. Njoo kwanza hata niko.
Karibu.
Karibu wewe. Habari yako?
Salama. Vipi hali yako?
Njema. Vipi, kwema?
Ah, kwema.
Janeti, vitu vyako ulivyoniambia nikutafutie, nishakuwekea kwenye mkoba wako. Kama ulivyoniambia, unaweza ukiwa unatoka ukavipitia tu.
Oh, asante sana Kindege.
Pia ukienda, naomba kamsalimie sana mume wangu.
Sawa. Naombeni niwatakie wakati mwema jamani.
Sawa. Karibu tena.
Shoga vipi? Mbona sielewi? Huyu naye ni nani tena?
Kwa maelezo yake yeye, alidai anaitwa Janeti.
Janeti? Anahusikaje humu ndani?
Aliagizwa na mume wangu, na kuna baadhi ya vitu vya mume wangu ndo alikuja kuvichukua, na ndio maana nimempatia kisha kaenda navyo.
Vitu vya mume wako umemwekea kwenye mkoba wake. Inakuwa kuwaje? Mbona sielewi? Ni vitu gani hasa hivyo?
Jeni, vitu vingine ni siri, vitu vya mume wangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tu alivifuata, ameagizwa na mume wangu kwa nikampatia.
Ah, kumbe hivi vitu ni vya kazini. Yaani anatoka navyo hapa nyumbani mpaka kazini kwake. Ina maana mume wako katoka naye huko kazini mpaka kamleta ndani ya nyumba yako. Serious? Kweli?
Jeni, kwani ubaya uko wapi? Mimi sioni ubaya wowote. Mume wangu kamwagiza vitu vyake aje achukue hapa na mimi nimempatia. Hata hivyo nashukuru Mungu.
Maana mume wangu alikuwa ananichosha sana. Nimetulia zangu, mara nipigia simu niletee kitu fulani kitu fulani. Kwa hata uwepo wake huyu dada, mimi nashukuru Mungu amekuwa msaidizi kwangu. Maana hata hivyo anafanya kazi sehemu moja, huyu ni mfanyakazi wake mpya. Kwa hiyo sioni shida yoyote.
Hauoni ubaya? Kindege, hivi kumbe wewe bado una akili za kitoto? Acha kuwa kama zumbukuku wewe, stuka. Hivi unavyomuona huyu binti jinsi alivyo na sura yake, ukijiangalia na wewe, huoni kama unaibiwa? Hujawahi kustukia hilo?
Nisikilize Jeni, unachokiwaza wewe sio ya kwanza kukifikiria. Yaani hicho unachokizungumza hapa mimi nimekifikiria kabla yako wewe. Na kuna muda pia huwa nahisi kuwa Janeti ni mamake na Baby Supu.
Mamake na Baby Supu? Wewe kivipi tena?
Kwa mara ya kwanza nimeona Janeti akiwa katika hali ya furaha sana na Baby Supu. Inaonekana ni watu wanaofahamiana kwa muda mrefu sana. Ingalia kuwa mimi na wewe tunatambua kuwa Baby Supu ni mtoto wa mitaani na ni mtoto asiyekuwa na ndugu yoyote yule. Lakini cha ajabu alionekana kuwa na furaha sana na Janeti na alionyesha kuwa ni mtu anayemfahamu kitambo sana.
Huenda hata mimi nahisi hivyo. Naanza kupata picha. Ila wewe una akili wewe. Huenda ile jambo ni kweli, ni sawa kama unavyofikiria. Hebu fanya uchunguzi wako. Huenda utapata details zingine zaidi ya hizi.
Nisikilize Jeni, usione nipo kimya. Waswahili wanakuambia ukiona kobe kainama, jua anatunga sheria. Ni vile tu muda wake hujafika, ila dawa yake inachemka. Na ukifika muda wa kujifukiza, mbona atajifukiza? Kwa hilo niachie mimi.
Da, basi sawa, ngoja nikuachie.
Nisikilize Jeni, nahisi uko jikoni kwa kitu kinaharibika. Ngoja niende mara moja na kukuta.
Makubwa.
Kaka umeua.
Nimeua? Nimeua nini? Mbona unaongea ongea taarabu mzee wangu? Hebu sikia, nenda kachukua jamvi chapu chapu uje ulilete hapa jamvi chapu. Chukua mkeka ndani basi. Weka vizuri sasa. Msapoti, support.
Msogezo. We kaka Kichwe, kimetokea nini? Kichi, mbona uongei? Kaka ongea chochote basi, maana umekuja na mtu kazimia, eleweki, sijui amekufa, sijui amefanyaje. Kaka ongea chochote basi, hata nikusikie. Kaka.
Naomba unisikilize vizuri Jeni. Kwenye ukoo wenu mlikuwa wengi sana, lakini mmekuwa mkiendelea kumalizana kila siku hadi mmebaki wachache sana. Na ukiulizwa faida gani unaipata kupitia uchawi, hauwezi ukatoa maelezo yoyote, ila tu umeaminishwa kuwa unafuata mila na desturi zenu, yaliyakuwa ni uongo uliojaa majuto na huzuni kubwa. Hivi huo uchawi unakupa faida gani? Na kwa nini unataka kumuua Kindege? Nisikilize vizuri, kwa umri wako unatakiwa kubadilika mara moja, maana kama ni wazo wa kumuua Kindege aliwezi kufanikiwa, labda uniue mimi. Alafu una muda mchache sana wa kuchagua maisha yako, maana kama utakosea kuchagua utaishi kwenye majuto Na majonzi makubwa.
Wewe mtoto wewe, kwa nini unasema hivyo? Na umeyajuaje haya yote?
Wejeni. Naomba unisikize vizuri Jeni. Katika siku sitaki drama zako za kipumbavu humu ndani ni leo. Naomba utulie hapo, utulize moli yako hapo, tuongee vizuri.
Kindege, Baby Supu alikuwa hapa.
Wewe unaota wewe?
Kindege, mimi sioti. Wallahi nimemwona kwa macho yangu ametoka kwenye ule mlango. Kaja hapa ameanza kuongea na mimi ana kwa ana, nimemuona.
Nisikilize Jeni. Yaani katika siku ambayo unaongea ujinga ambao hata huuelewi ni leo. Huyo Baby Supu unayemzungumzia hapa toka asubuhi alipo humu ndani. Yaani toka asubuhi ameenda tuition. Sasa wewe nashangaa umemwona muda gani?
Ay, haiwezekani.
Bebe Supu, Bebe Supu, Bebe Supu, Bebe Supu.
Shikamo.
Maraba.
Shikamo.
Marahaba.
We Jeni! Jeni!
Ah, tulia tulia. Vipi mzee? Zipi zako malume? Vipi mzee, unataka kwenda wapi tena? Hebu zima mziki, tulia. Bado haujakaa sawa kabisa. Nadhani sasa hivi sasa umeanza sasa kuelewa maneno yangu. Kila siku nilikuwa nakuelekeza kwamba mume wako sio mtu mzuri, mume wako amepagaa, mume wako akili yake imetinduka, iko sawa, ulikuwa uniamini. Sasa nadhani umeniamini sasa hivi. Nusu ya kuumiza, nusu ya kutoa uhai, unajua wewe.
Jamani, mimi naombeni mniache tu niende nyumbani kwangu.
Hey, wewe umerogwa wewe. Uende nyumbani kwako ukafanya nini? Yaani uende huko mume wako akuue kabisa. Hujaona alichokufanyia pale? Mimi nilishakwambia kwamba mume wako akili yake haiko sawa. Atakupiga, kuumiza, atakuua kabisa. Hapa hakuna kwenda nyumbani kwako mpaka pale hali yako itakapokuwa sawa. Leo ni sheria by Yoda.
Nikae hapa? Yaani nikae hapa kivipi?
Kivipi vipi wewe? Hivi mwanamke una nini wewe? Mbona kila mpango unaopanga mimi na kakaangu ukifika kwako unavurugika? Wewe una shida gani wewe? Lakini mbona kakaangu anakupambania sana wewe? Alafu nisikilize, utakaa hapa mpaka hali yako itakapokuwa sawa ndio utaondoka.
Ya, by Yoda, kama ulivyomsikia kiongozi wa chama cha serikali. Yaani hapa utabaki mpaka pale hali yako itakapokuwa sawa. Na kitu kingine sasa, mimi nitakuwa naenda kupiga skating zangu za chini kwa chini ili nikajue kule nyumbani kwako kitu gani kinachoendelea. Je, wanakutafuta au kuna maisha gani yanaendelea baada ya hili jambo? Kwa hiyo hapa huwezi kutoka mpaka pale hali yako itakapokuwa sawa. Nadhani tumeelewana.
Sawa, nimekubali. Lakini nitakaa hapa kwa muda gani?
Kwa muda gani? Yaani hapa utabaki hata kwa miaka 10, 20 sio mbaya. Ili mradi tu utabaki hapa mpaka pale hali yako itakapokuwa sawa na kule nyumbani kwako amani itakaporejea. Utabaki hapa. Na utabaki hapa kwa sharti moja tu. Hakikisha mtu yote asijue kwamba wewe unaendelea vizuri. Yaani hakikisha mtoto asijue kwamba upo katika ngome ya mbubu mfupa. Ndio maana yake. Maana bahasha yako mpaka sasa hivi anajua upo katika hali mbaya. Na anaweza akajua kabisa labda huenda labda hata umekufa, yani umedai. Kwa hakikisha asijue chochote yani. Ajue huenda hata umepotelea huko ulikopotelea mafichoni. Nadhani tumeelewana biashara. Na au kuna umuhimu wa kumshirikisha dada yako katika hili swala?
Hapana. Naomba msimwambie dadangu. Yaani msimwambie mtu yoyote kabisa kwenye familia yangu, msifanye hivyo.
Basi dole wenyewe karibu kwenye ngome yetu.
Kindege, samahani. Kwani leo asubuhi ulipatwa na nini? Maana ulikuwa umelala, ghafla ukashtuka na ukaanza kukimbia. Shida nini?
Nilikuwa naota ndoto.
Ndoto? Ndoto gani hiyo iliyokufanya ushtuke hivyo? Na isitoshe, ulivyomwona Bibi Supu tu ukatoka mbio. Shida nini?
Hivi wewe humu ndani ni mpelelezi, msoma nyota, au unaishi na mama Jusi humu ndani na sijui? Haya, nimekwambia nilikuwa naota ndoto. Unataka kujua nini tena hapo?
Ah, hapana dada, lakini nimeuliza tu kwa sababu ulinishtua sana.
Kwanza kazi zako umemaliza?
Ah, bado sijamaliza, nilikuwa naosha vyombo kule.
Hivi wewe binti, mbona unapenda kuniona mimi nionekane mbaya humu ndani? Kwa hiyo kilicho kutoa kwenye kuosha vyombo ukaja hapa na kuanza kuongea upumbavu wako ni nini? Umemaliza kazi zako zote humu ndani? Hivi ungebaki kuosha vyombo huko ungepungukiwa nini wewe? Naongea na wewe, ungepungukiwa nini? Au unapenda tu nionekane mimi leo nimeongea humu ndani, nimefokea mtu, nionekane nina roho mbaya, nionekane nina mambo ya ovyo ovyo? Wewe unaweza ukatoka hapa. Toka kaendelee na kazi yako huko.
Sawa dada, samahani.
Hivi mabinti wengine wakoje humu ndani lakini? Mtu unakuta amekaa unaanza kumdadisi, wewe ndoto nikikusimulia hiyo ndoto itakusaidia nini labda? Mbona mnapenda mtu aonekane ana roho mbaya na roho chafu kufokeana muda wote? Mimi sitaki hizo ghasia jamani.
Vipi mchumbangu, mpango wako umefikia wapi?
Baby bwana, hata usijali. Unajua nini? Yaani sasa hivi hapa ndani papo shwari. Unajua shwari? Yule mwanamke ambaye sasa hivi alikuwa humu ndani anaishi king'ang'a. Maana hata nikiongea ondoka aondoki, mume wake anang'ang'ania aondoke aondoki, na nilikuwa na mpango huo huo aondoke. Sasa yule mwanamke kaondoka. Kwa hiyo hapa hali ipo shwari, hamna changamoto yoyote, yani muda wowote, saa yoyote, hapa tuna salamu kwa kila kitu tunatoa, yani hapa tunakusanya kila kitu, hakikisha tunasafisha, yani hatuache hata punje ya mpunga. Sijui unaelewa?
Zingatia kweli, maana nakupenda mchumbangu. Ushakaa sana, unajua mwenyewe naona wivu, unajua mchumbangu. Fanya tuondoke bwana.
Usijali kipenzi changu, hata kilichobakia hapa ni kuchukua tu gari na kuweka kila kitu na tunatembea hivi.
Yaani na kuhusu gari si nini, wewe niachie mimi kila kitu. Wewe zingatia tu hapo, wiki isiishe sasa tuondoke. Ushakaa sana, wewe unaona nakufubaza ujue mchumbangu.
Ah, usijali mpenzi wangu, hata usijali.
Fanya kweli, unasikia? Nakupenda.
Usijali kipenzi. Kwa hiyo
Mimi naenda zangu bwana. Tutawasiliana au vipi?
basi baby, usijali, tutawasiliana kama ulivyoongea na hakika mambo yataenda sawa kama nilivyokuambia.
Bwana shemeji, da? Ni kweli shemeji yangu. Sema hata hivyo nimefika na nafikiri labda tungepata nafasi tukakaa kidogo tukaongea ongea na nini tukapiga story.
Itatokea tu siku moja tutakaa tutapiga story sana, unaona kama jua linazama hivi na wai mambo mengi. Si unajua bwana Mwamu, mambo mengi dunia hii.
Basi sawa, hamna neno. Wewe nenda kazingatia mambo mengine, lakini mimi ndio hivyo nimefika nyumbani. Karibu sana.
Usijali bwana, sister si yupo hapa nyumbani, ishakuwa nyumbani, nitakuwa natokea mara kwa mara. Usijali, ipo siku itatokea, tutakaa tutapiga story sana.
Hamna noma basi.
Poa, uwe na siku njema. Poa.
Mume wangu huyo. Karibu mume wangu.
Asante sana. Vipi? Umeshapika lakini?
Hapana mume wangu. Bwana, mimi nimeshindwa kupika baby. Najihisi leo hali yangu sio nzuri kabisa. Najihisi kama akichomi.
Kichomi? Kimekuanza muda gani tena?
Bwana, tangu asubuhi vile unatoka tu getini, nikaanza kujisikia hapa panauma, hapa panachoma choma hivi. Ah, nikashindwa kupika.
Pole sana. Lakini unajua umenisurprise sana pia. Kiukweli shemeji yangu kumbe amekuja hapa toka mchana afu wewe hujaniambia. Na hii imekuwa kawaida kabisa.
Shemeji yangu anaweza akaja hapa, nikirejea nasikia tu taarifa kwamba alikuwepo, alikuja moja mbili tatu, lakini huwa hunipi kabisa taarifa yani.
Ni kweli mume wangu, sikukuambia kwa sababu ni mwenyewe ilikuwa ni kama surprise, kama wewe alivyokusurprise. Sikujua kwamba anaweza akaja muda wowote, lakini nimeshangaa tu na mimi amekuja. Lakini sio vibaya mume wangu kupokea ugeni, isitoshe pia ule ni shemeji yako, si ndio? Basi ndio hivyo mume wangu, lakini mimi hata hivyo nina chips. Unaonaje tukaenda tukala hata mgawani leo?
Mke wangu, kuhusu chips usiwaze, lakini sasa hivi angalia, mbumba sina mama, sina hela. Na hata hivyo humo ndani kuna kila kitu, unga upo. Kwa hiyo nadhani labda ni kwa sababu nimesharejea, niingie ndani hapo nikatoe dongo hapo tule, nadhani nitaenjoy. Na unajua kabisa kwamba mimi sio kawaida yangu kukaa jikoni na kukupikia. Nafikiri leo nikipika mwenyewe hapa utaenjoy sana.
Basi sawa mume wangu, hamna shida, inabidi tu mkubaliane na hali.
Okay, tuingie ndani basi nikakuandalia nikuonyeshe namna gani mimi napika vizuri sana. Mimi ni chef.
Basi nikakusaidie.
Okay.